ASHA BARAKA, habari yako mama?
Salama tu.
Siku ya leo ni siku ambayo tunawakumbuka kwa namna moja au nyingine kwenye faraja ya tasnia. Labda una lipi la kuongea, ASHA BARAKA?
Yani tu kusema kweli mpaka naishiwa maneno, lakini kitu hichi ni kizuri kwetu sisi wasanii wote, kumbukumbu. Na kama unavyoona hapa tumeweka picha za watu wengi sana upande wa tasnia ya muziki bongo flava pamoja na film. Lakini wazo hili ni la Steve Nyerere ambaye ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, ambayo hii ni mara ya pili tumefanya au ya tatu au ya nne. Kuteza siku nyingi unakumbuka kwamba huyu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo hili jambo zuri, na kwenye vikao vyetu tumesema hili jambo liendelee kila mwaka katika mwezi huu Septemba. Tunafanya hii faraja ya tasnia, tunawakumbuka ndugu zetu, kunakuwa na dua hapa, kunakuwa na dua ya kuwaombea marehemu, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Na hii leo kwa wenzetu, kesho ni kwetu, kwa sababu msiba ni wa kila mtu, umauti wa kila mtu. Ndio maana kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani kila mwanadamu lazima atauonja umauti. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, na mwenyewe kama mnavyoona hapa kuna picha nyingi sana, na wale ambao tumeweza kukosa picha zao watusamee, lakini hawa ambao tumepata picha zao wataweza kuwakilisha wengine, unaona. Kwa hiyo ni hivyo.
Labda mama, unipe kidogo historia kwenye bendi ya Twanga Pepeta. Ni marehemu wapo wangapi ambao tunaweza kuwakumbuka kwa makubwa ambao wameyafanya?
Ni wengi, ni wengi sana. Unaona, Twanga Pepeta, kuna Twanga Pepeta ya mwanzo, kuna Twanga Pepeta ya katikati. Kwa mfano ukiangalia hapa picha sio kwamba zote zipo, lakini hizi picha zingine zimewakilisha wengine. Hapa utaweza kupata picha ya Banza Stone ambaye ni huyu hapa, Ramadhani Masanja aka Banza Stone. Utapata picha ya meneja wa Twanga Pepeta, meneja wa kwanza na mpiga drum Abu Semwando au Baba Diana aka. Na ukiangalia pale utapata picha ya mpiga solo wa kwanza wa nyimbo za Kisa cha Mpemba ambaye ni Adolf Mbinga.
Adolf Mbinga.
Adolf Mbinga. Ukiangalia hapa utamkuta Sudi MCD, huyu ndo alikuwa ni mpiga tumba wa kwanza, zile MCD anapiga tumba wa Twanga Pepeta.
Poteza watu kweli kweli.
Ukiangalia hapa tunaenda kwa Amigolas.
Amigolas.
Ehe, na mwimbaji na kati ya waanzilishi wa bendi ya Twanga Pepeta.
Mwimbaji.
Kwa wengi wengi kina Aisha Madinda wako kule mbele, unaona. Kwa hiyo wasanii wamekuwa wengi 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 wengi. Hapa tukirudi chini hapa tutakutana na Aisha Madinda. Juu hapa kuna Abuse Mwando. Huyu ni kati ya wale wa tunasema walikuwa ni wanogeshaji wa mziki ule wa Twanga Pepeta. Lakini tukienda juu kabisa kuna gwiji kabisa wa mziki kabisa hapo juu, kakaangu Mwidini Ngurumo. Huyu ni kati ya waanzilishi wa bendi ya Msondo, unakuta pale. Lakini chini pale kuna Shaban Dede.
Shaban Dede.
Shaban Dede amepiga bendi nyingi. Wakati mimi naingia shirika la bima la taifa, huyu nimemkuta pale na bendi ya Bima Lee, lakini kati ya waanzilishi wa bendi ya Sikinde ngoma ya Ukaya. Kwa hiyo utakuta wasanii kuna wengi wengi wako hapa, mpaka watu wengine wa chama cha muziki wa dansi kwa pale mzee Mpili pale alikuwa ni kati ya wenye viti wa muziki wa dansi Tanzania. Kwa hiyo ni watu wengi wengi wengi. Hii tunaenda tu kwenye muziki wa dansi, lakini tutakwenda na kuna waongoza njia, waliongoza njia. Ukiingia getini pale unamkuta kakaangu ambaye alinilea mimi ASHA BARAKA, ni Ali Ramadhani Baraka. Kwa hiyo jina la muziki alikuwa anamuita Mzee Maula. Yeye ndo alianzisha bendi ya MK Group na bendi ya MK Beats. Kwa hiyo watu wengi utakuta wengi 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 sana. Upande kina Ukimwangalia pale kina Mzee Small unawaona ukiingia hapa uwanjani. Mariam Kanumba unaona picha yake na mama yake yuko kawai mapema sana, kina Kuambiana wako pale. Yaani ni wasanii wengi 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 ambao wako hapa.
Faraja ya tasnia na kumbukumbu hii, Mama Asha Baraka, labda inatukumbusha nini? Tusimamie kwa hapa, inatukumbusha nini na ina uzito kiasi gani baada ya kufanywa na kamati ya maandalizi?
Hii ina uzito mkubwa. Hawa wasanii wengi wamefanya vitu vikubwa ndani ya nchi yetu, aidha kuitangaza nchi yetu ndani na nje ya nchi, ndani ya nchi na nje ya nchi. Wamekuwa wengine wamefanya kazi kama kina Mzee Ngurumo kupi nyimbo toka wakati wa Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Wao ndio walikuwa wanaanza kupiga ili watu waweze kuja, hotuba zitolewe. Na wasanii wengi sana hapa mnaona wamefanya kampeni za nchi yetu hii ya Tanzania, na hata kwa kikubwa kwenye Chama cha Mapinduzi, ukianzia wengine wameanzia toka tano mpaka ilivyokuja CCM. Kwa hiyo ni sisi tumeona ngoja tuwape sapoti, na tunashukuru asilimia kubwa hata serikali wametuunga mkono kupitia wizara. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuunga mkono kwa hili jambo ambalo ni kubwa. Hakuna msanii hapa unamuona hajawahi kwenda kuisimamia nchi yetu kuhakikisha Tanzania inakuwa moja na nchi yetu tunakuwa huru. Nikisema tunakuwa huru, ni nchi ambayo haina matatizo, ni nchi ambayo tumejijenga, imejengwa katika misingi iliyonyooka, misingi bora, hakuna vita, hakuna nini, vyote vinatulizwa na wasanii. Kwa wasanii wanapotengeneza nyimbo zao au wanapotengeneza filamu zao, zinatoa ujumbe wa Tanzania wote tuwe wamoja, tuwe nchi moja, tupendane, tushirikiane. Nchi yetu haina ukabila wala haina udini, na ndio maana unaona hapa leo dini zote ziko hapa. Tumealika watu wa dini zote kuja hapa, na mimi kama mlezi wa Mama Ongea na Mwanao, pale kina Steve wanapokuwa na wameteleza kidogo, na kuwa naambia hapa hapa tunatakiwa tufanye hivi, hapa tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo vitu vya hapa vimekwenda vizuri, tunashukuru. Na jana wa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mwana FA tulikuwa naye hapa, na baadaye alikuja kujiunga waziri mwingine, mawaziri vijana wote karibuni wamekuja wametupa support. Tushukuru watu wote, tushukuru uongozi, tushukuru taasisi za dini, tushukuru na nikisema hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tunaweza kushukuru viongozi wote. Hili swala halina uchama, halina nini, halina. Kuna mtu jana aliniuliza swali la umbea kwamba mimi na Steve tunavaaga mashati ya kijani. Nikamwambia mashati ya kijani kwetu sisi huwezi kuyaepuka kwa sababu ndio chama kinachoshika dola mpaka sasa hivi, kwa hiyo lazima tuko pale. Kwa hiyo tunashukuru serikali yote kwa jumla. Tunamshukuru pia na Waziri Jerry Silaa, wakati naye alikuja naye kutoa mchango wake hapa hapa, fanyeni hivi hapa. Yaani hawa mawaziri vijana walikuja kutusapoti pale ambapo tumeteza, tunawaambia kuna hiki kuna hiki, rekebisheni. Na pia tunawashukuru wadhamini wote. Nikisema wadhamini wote bila kuwataja majina, wote walioshiriki kutusaidia kwa njia moja au nyingine kuweza kufanikisha shughuli hii. Ambao tuletea maji, alhamdulillah, tunasema Mwenyezi Mungu awajalie pale walipotoa waweze kuwapa kitu kingine walotusaidia. Sio kwamba sisi tuna pesa, sisi tunaomba ufadhili kwa watu tofauti kufanikisha swala hili ambalo tuna imani litakwenda vizuri, na kama wenyewe mnavyoona kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo tuna imani tutamaliza salama salmini.
Labda maneno yako kwa aliyetoa wazo la kuwa anafanyika hii faraja ya tasnia kwa maana Steve Nyerere ni yapi, na watu unatamani wamchukulieje Steve Nyerere?
Steve Nyerere ni mtu ambaye amejaliwa kwa kipaji, lakini watu hawawezi kuelewa kipaji chake kiko vipi. Kwa hiyo kila Mwenyezi Mungu ana mtu ambaye amemjalia, wewe fanya hili, fanya hili. Kwa mimi watu wanaona kwa nini huaga anaambatana na Steve Nyerere. Steve Nyerere ana muono, Steve Nyerere anaona kila kitu, anaangalia jamii. Na Steve Nyerere huwa mara nyingi anaangalia watu wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, na huwa na mawazo ya karibu sana. Hata mimi unamwona ni mkubwa, lakini utakuta ananiambia Mama Asha, hapa umekosea, hapa rekebisha hivi. Unaona? Kwa hiyo mimi siku zote namuombea kila la kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumkuza, ampanue akili zaidi. Unaweza Kosa hiki lakini ukapata kwa njia nyingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.